E bana, kama umeona vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii kuna story ambayo pia imetrendi sana leo kwenye mitandao ya kijamii na story ambayo pia inamhusisha Lukamba ambaye inasemekana kwamba amemgonga gari Brown. Sasa leo bwana, tuko na mtu wa karibu kabisa watu hao wote wawili, namzungumzia Brown lakini pia na Lukamba. Tunaye Calisah atatusimulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na hii situation imekuwa kuwaje mpaka watu wamegongana magari na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Roger Mastory, niko na Danson TK. Calisah, inakuwaje bro?
Mambo vipi?
Uko fresh?
Alhamdulillah.
Mambo nasemaje?
Mnyama.
Inapanda?
Eh?
Inapanda.
Mwanangu tupo kwenye mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo saumu ni kitu ambacho sisi Waislamu tumeambiwa kufanya.
Okay.
Kwa hiyo
Okay. Niseme ni pole au niseme poleni?
pole kwa nini? Tuendelee kwanza.
Kuhusiana na kile ambacho tumekiona kwenye mitandao. Unajua stories zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na situation ya mshikaji wako Brown. Brown ni rafiki yako, si ndio?
Brown ni mshikaji wangu na pia Lukamba ni mshikaji wangu. Familia yangu yote tuko kwenye wana wa town.
Okay. Sawa. Hem, tuambie imekuwaje ile watu wanapaka wanasikia wanagongana na magari na inavyosemekana kwamba bana story na hii bana inahusishwa na mwanamke. Kwamba Lukamba na Brown kama wanamgombania mwanamke. Kwa sababu wewe ni mtu wa karibu wa Brown, mtu wa karibu wa Lukamba, utakuwa unajua story nzima.
Kwanza mwanangu umepata bahati kwa sababu mimi sijafanya interview yoyote na watu wengi wametafuta tuongelee hichi kitu, lakini sidhani kama naruhusiwa kuongea na chochote, lakini mimi nataka niweke tu hali ya usawa.
Yeah, of course, yeah.
Kuna sintofahamu nyingi zinaongelewa kuhusiana na situation ya jana. Kuna ambao wanaona kama labda tume maigizo, kuna ambao wanaona ni kweli, wengine ya, lakini ukweli kabisa kwenye mwezi wa Ramadhani tukio limetokea kweli.
Wengine wanasema ni kiki sio na nini.
Jana kwenye majira kama saa ngapi ilikuwa? Eti jana kwa saa ngapi usiku?
Ilikuwa saa 5 nadhani. Saa 5 nadhani.
Saa 4 saa 5 hivi usiku ilitokea. Kwa hiyo kulitokea ugomvi na kweli ndugu yangu akamgonga Lukamba akamgonga Brown. Lakini sababu ambayo inaongeleka sana sana ndio ambayo mimi nataka niweke wazi. Kwa sababu mimi sipendezewi na hivi ambavyo vinaongeleka. Sijapenda ambavyo habari inaenea kwamba eti wanamgombania mwanamke, kitu ambacho mimi kaza kinanikata steam kinoma. Kwa mwanamke gani kugombaniwa? Unajua hicho ndio kitu ambacho mimi najiuliza, afu hivi yani sijisikii vizuri kwa sababu yani inaonekana kama wanaume wawili wanamgombania mwanamke. Kweli ugomvi umetokea, kweli Lukamba kamgonga mshikaji na gari, na kwa sisi ambao tulikuwepo na tunaona vitu vyote mpaka hospitali tuko na kila kitu, tunaelewa situation ilivyokuwa. Na in short ni kwamba ni mambo tu ya kiume ya kuvunjiana heshima. Unajua kunapokuwa na wanaume wawili, kila mmoja hataki kumvunjia heshima mwenzake. Kwa hiyo ilikuwa of course, hata kama sababu inawezekana ilikawa labda huyu alimwacha huyu ndio yuko na huyu, lakini kile ambacho kilisababisha ugomvi wa kupigana ni maneno ya kiume kwamba wewe fala fala mwenyewe, basi ondoka nitoke stoki, unajua zile pisha mbele sipishi, unajua zile kuna namna ya kuoneshana ubabe kwamba bwana mimi simtaki demu wako, nishaachana naye, sina mpango wako, lakini usiniongelee. Lukamba alikuwa ana complain kwamba huyu mwingine kasambaza picha zake kwa Mange. Unaona kwamba huyu mtu
Yani unamaanisha Brown au Pendeza?
Lukamba, watu wanahisi kama Lukamba kuna video za uchi amesambaza za wakiwa chumbani sijui kwa Mange na kila kitu, za video za ngono na kila kitu.
Ah, okay.
Lakini ukweli kwa mujibu wa Lukamba anasema yeye hajasambaza video, na Lukamba alinipigia simu akicomplain sana, akijisikia vibaya kwamba video zitamdhalilisha na kila kitu na vitu kama hivyo. Mwingine pia Lukamba anasema huyu binti yuko karibu sana na Mange, kwa mara nyingi wanaongea, ni mwanamke ambaye anapenda kiki hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hata situation jana kutokea ilikuwa ni kwenye Lukamba kucomplain kuhusiana na video zake za hizi za chumbani kuenea kutoka, kitu ambacho yeye hakupendezewa nacho. Ndio hata convo ilikuwa inaanzia kama hivyo kwamba bwana, kwa nini umesambaza hivi? Kama tumeachana basi tuachane kiamani, kulikuwa hakuna haja kwenda kuchukua hela kwa fulani ili video zangu zisambae. Kwa hiyo ni maneno ya hapa na pale, lakini kwa sababu tayari Lukamba alikuwa anamtafuta huyu mwenzake, kwa sababu tayari alikuwa na kesi ya kusambaza video, ndio sababu ilikuwa ni hiyo. Kulikuwa na bodyguard kadhaa, alikuwa na RB, lakini huyu mwingine pia aliposikia kwamba Lukamba anamtafuta, naye akawa amekuja na mabodyguard wake. Kwa hiyo ilikuwa ni vita ya Lukamba alikuwa na mabodyguard wake, lakini Pendeza naye alikuwa na mabodyguard. Hasa kwenye kuone kwenye wakati tuna shoot kipindi, kwa sababu tulikuwa tuna shoot kipindi, Lukamba alikuwa na session yake ana shoot kipindi ambapo alikuwa anaelezea michongo yake na kila kitu na how much hii swala limemuathiri. Anaelezea kiundani sasa kwamba ana screenshot za muamala aliotumiwa huyu dem kwa Mange, hela mtu aliyetuma video kwa Mange kampata na kila kitu, kwa na evidence. Kwa hiyo Alikuwa anaongea kwenye kipindi, watu wakifuatilia kipindi cha Wana Town watakuja kuona. Kwa hiyo kwenye kuongelea ongelea na kila kitu alikuwa anataka kuondoka. Kutaka kuondoka sasa ndio muda ambao Lukamba anataka kuondoka, ndio muda ambao Brown anakuja kwenye kipindi kushoot yeye pamoja na huyu mwanamke wake. Kwa hiyo akakutana kwenye kutoka nje ya studio. Kwa hiyo akakutana hivi, Brown anatoka na anaingia na hawa wanatoka. Unajua zile ni watu ambao walikuwa wanatafutana. Kwa hiyo kwa sababu Lukamba alikuwa anamtafuta yule dem muda mrefu, anaona kama anamdisrespect. Dem anaongea kwenye mitandao kwamba sijui jamaa alikuwa anamosha vyombo, sijui ana miss. Unajua huwezi kuongea vitu kama hivyo. Sitaki kwenye timu yoyote nikaonekana kama labda niko upande mmoja, lakini for real sisi wote tuna ma exes. Lakini mimi there's no way unaweza ukasikia mimi nakaa namuongelea mtu kwa vibaya. Lakini imekuwa mara ex wangu nimemisi, akawa anaosha vyombo. Huyu naye anasema sijui hii demo na mapunye, unajua zile. Kwa hiyo ni mambo haya. Sasa sisi kama familia nimekuwa nikimshauri sana Lukamba kumpotezea yule demu, asiwe anabishana na mwanamke, kwa sababu tupo kwenye ulimwengu ambao hata ufanye nini huwezi kumshinda mwanamke.
Okay, sawa, lakini pamoja na hayo yote Calisah, source ni mwanamke, si ndio? Yaani hapa tafsiri
Si mimi sitaki. Yaani babu kwa mwanamke gani bwana kugombaniwa? Mimi sitaki kusema kwa kesi ni mwanamke. Kisema hivyo inaleta picha kwamba yani Lukamba anamtaka huyu mwanamke, afu huyu anamtaka huyu mwanamke. Yaani hapo ndo mimi nakataa. Yaani hamna, yaani no, kwa sababu mchongo mimi najua tangu siku ya kwanza hii mchongo ulivyokuwa. Yaani mimi najua mimi Lukamba ndo nimemtia kwenye show ya wana watawa. Yaani mimi kwa sababu siku ya kwanza kwenye lounge nikamuita na kila kitu mpaka sasa hivi kuja kutukone kwenye timu ni mimi. Alafu naelewa situation ilivyoanza mpaka mahusiano haya ya pili yalivyoanza ilikuwa ni siku gani, unajua zile. Kwa hiyo vitu vingine nikiongea tunaonekana hate.
Official kwamba Brown sasa hivi ana date na Pendeza. Ndio maana Lukamba anaumia, imefikia pala kaingia, yani bifu la kwake Lukamba na ex wake alimemuingiza mwanaume ambaye pia ameingia kwenye mahusiano na yeye ambaye pia ni Brown, mpaka ikafikia pala amemgonga, si ndio?
Hapana, Lukamba hajaumia kwa hicho kitu na sidhani kama kuna ukweli. Wale waliachana na kila mmoja amemove.
Kwa nini Lukamba aumie na Brown na mpaka amemgonga gari?
Okay. Lukamba ana complain hivi ambavyo yaani huyu demu kila siku ana mention kwenye interviews kwamba anaona kwamba tushaachana, hii inakuwa tu demu wa ex wa Lukamba na kila siku mara interview za huku, mara za Carrymastory, mara za nini, ni kitu ambacho hapendi. Kwa hiyo sisi kama kaka zake tumekuwa tunamshauri, sikiliza, acha ongee, wewe chuna usijibu. Lakini hii ya juzi kwamba sio anaosha vyombo, anaosha nini, namkata steam kwamba hata kama mahusiano siendelee na mahusiano, kwa nini kila siku akienda kwenye mahusiano ananinyea, unajua zile. Yaani kama okay, aendelee tu kufanya mahusiano. Mimi hainiumi kuhusu mahusiano, lakini swala la kuninyea simu. Lakini ambacho kimesababisha matatizo kabisa mpaka ugomvi huu kutokea ni hizi stories za kuonekana kama kuna video inakuja baada ya Ramadhani ya ngono ya Lukamba. Lukamba hii imemkata steam kwa sababu kuna watu walihisi kwamba Lukamba ndo ameenda kuuza ile video kuchukua hela. Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa anataka sana ushauri kwamba nifanye nini, tukamwambia potezea. Kwa hiyo alipofuata ushahidi kwamba kuona kwamba aliyetoa kumbe ni, unajua ni huyu ndo anahusika na kumbe alichukua milioni sijui.
Dada sasa.
Unaona, kwa hiyo mambo kama hayo. Kwa hiyo ni mambo tu ya hasira kwamba sikiliza, wewe endelea na mahusiano yako, lakini tusi mentioniane kwenye interview zako. Isionekane kwamba tunamgombania. Mimi nakataa. Lukamba ana access ya kupata mademu wengi sana, sababu is good looking guy, anafanya kazi vizuri, tunajua anapiga picha, anaimba na nini. Brown same thing, hata Pendeza pia anaweza kupata mtu.
Mbona anapokuja swala la Pendeza kama wewe au wewe hujakubaliana mahusiano ya Brown na Pendeza, si ndio?
Sasa mimi ni nani hata nikubaliane na sikubaliane, nikubaliane na sikubaliane? Yaani mimi hata nikikubaliana na yote mimi kwangu inakuwa haina shida, lakini babu kwa demu gani kugombaniwa?
Wewe kama
Bwana wewe, bwana wewe, wewe unajua vitu wewe unajua hivi pale kuna nini?
mwanamke mzuri ana pesa, tajiri, anaokotesha.
Ai.
Lukamba sasa hivi anaokota nini pale? Na Brown sasa hivi anaokota nasikia.
Uko Bwana sikiliza. Kwa hiyo wana town kuna vitu vyote. Yaani unajua mimi
Pendeza anachanganya vijana wa mjini.
babu wewe bwana wewe kwa taonekana hater. Unajua mimi naonekana na mdomo mchafu, unajua. Vitu vingine mimi hayushi. Na wala sitaki kuonekana niko timu yoyote.
Lakini kwa story ambayo pia nimeipata
I'm not dissing anyone. Hakuna chochote, hela yenyewe hamna, hamna chochote wala hakuna chochote. Lukamba hamgombanii huyu binti. Huyu binti ni binti wa nini wa mshikaji, lakini mimi hakuna chochote cha maana. Alafu unajua these boys can do better. Haujuagi tu, yani these boys can do better.
Yaani huyu Brown asema ni kwamba tu aangalie hata mifano yetu sisi. Toka hapo unaingia hapo. Unaona, you have to get the best. Yana wapogolo watu ovyo ovyo wa nini sawa. Yaani wewe mtu kweli unafanya. Alafu sasa hivi kama inaonekana kama eti anagombaniwa. Yaani umeona story kwa Mange, nimeonyeshwa na mtu kwamba bwana eti wanamgomba. Yaani swala la kugombania ndio limenikata steam. Yaani kwa sababu unajua ukweli sio kugombania. Yaani mimi wewe sasa hivi hata ukija kuwa na ex wangu yoyote, mimi sitakujibu chochote wala sitaingilia. Lukamba is my brother. Lakini this boy can do better. Hawamgombanii huyu mwanamke. Yaani naomba msitake kumpandisha mtu hapa, kwa sababu hapa kuna mmoja anapanda afu mwingine anashuka. Hajafika level ya kugombaniwa na watu wawili. Hiyo level hana. No, yani no way, no way.
Wewe mahusiano ya Brown na yule dada Pendeza unajua. Nani alimtongoza mwenzake?
Najua. Kweli mimi na mamlaka ya kuongea hichi kitu kweli.
Una mamlaka kwa sababu mahusiano umeona jinsi anavyoanza. Sisi tuliona kwenye wana watano wakati wanazindua show yao, mimi by the way nilikuwepo. Unakumbuka siku kufanya interview kwenye ile gari, nilishangaa tu pap, Pendeza kaja na Brown. Nikajiuliza vipi tena? Ah, mara namuona Lukamba. Akasema hivi kuna amani kweli kule ndani?
Nikisema ukweli kabisa nitaenda kutingua yani nitakuwa kwenye side fulani afu nitaonekana kama nachukia wanawake. Acha niifanye kwenye namna vipi.
Ah, tumeshapata majibu. Wase watu wazima bwana.
Nabariki haya mahusiano yaendelee, lakini swala la kugombaniwa halipo. Siku ambayo Lukamba nimemtia kwenye show ya Wanawatano, alivyokuja kwenye show uzinduzi, ndio siku ambayo mapenzi yao haya yalianza. Na mapenzi yalianza mimi kama kaka nikiwa najua kinachoendelea. Sio hata Whozu, hatuongei bila Whozu, hatuongei tu sasa hivi tumegombana nini, lakini Whozu pia anajua hii story nzima. Tulikuwa tumekaa watatu, mimi, Whozu na Brown. Nini mimi nakuomba ushauri kuhusiana hapa kwamba labda na sisi tuongelewe, una mind kama sikwambi, yani sio una mind. Kwenye swala tunafanya jiulize, inakupandisha wewe au inampandisha mtu mwingine? Kama wewe alikupandisha hakuna haja ya kufanya. Kama inampandisha mtu mwingine achana nalo. Ilivyoanza 1 2 maongezi na kila kitu, nitakuwa natoka kwenye msingi wa kiume, kwa sababu sidhani kama na kibali cha kuongelea sana mahusiano haya. Mimi sio mwijaku.
Kwa maana hiyo picha kabisa kamili kwa sisi
Picha naijua, ndio maana nakataa. Yaani picha naijua yote.
yaani hii picha kamili inaonyesha kwamba Pendeza alimtongoza Brown. Na stori za mjini bwana, Calisah na stari alianza na wewe ukamkataa. Calisah ukamkataa, baadaye Pendeza kabidi abadilishe upepo.
Sikiliza.
Akasema kwamba she's not my type.
Sikiliza. Ugomvi wa jana haujasababishwa na huyu mwanamke. Haya mwingine sitakuongelea. Ugomvi wa jana.
Alikutaka hajakutaka Pendeza?
Sikiza. Ugomvi wa jana au ni shemeji yangu kwa Brown.
Pendeza alikutaka hajakutaka? Alikutaka, asilianza na wewe ukamkataa.
Unajua? Wewe unaona wapi?
Za mjini zinasemwa ukamkataa kamia kwa Brown.
Babu, mimi nasema kila siku type ya mademu nawataka. Sinasema kila siku. Napenda mademu gani?
Wadada weupe.
Kwa sababu kama nikishakuwa na mention madada weupe, clearly unaelewa, unaweza kabisa ukaelewa kwamba madada weupe ndio madada ambao kwangu mimi napenda. Kwa hiyo hiyo story wewe sijui umeipata wapi? Inawezekana tupo kwenye mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo sitakutia chochote hapo kwa sababu muda unaenda sana na mimi na mambo mengi. Lakini in short, Watanzania waelewe kwamba huu ugomvi wa Lukamba na Brown haujasababishwa na mwanamke, umesababishwa na wao wenyewe kuvimbiana. Yaani kwamba yani wewe una nini, wewe una nini, wewe una nini, wewe una nini. Unajua sasa. Yaani hivyo, afu kingine ukiangalia ile video Lukamba alikuwa anamwambia jamaa toka mbele. Toka, toka, toka. Stoki, toka, stoki, unajua zile. Sasa sometimes hasira na kila kitu. Mtu kapita na mtu. Yeah. Kwa hiyo
Brown anaendeleaje sasa hivi?
Brown ameumia kwenye upande wa kichwa, amechubuka kwenye kwa sababu ile alivyogongwa alianguka kabisa hivi. Ameumia kwenye kichwa huku kwenye upande wa shingo. Amepasuka, kuna namna ambavyo ana makovu, majeraha makubwa, kaumia kwenye bega, kaumia kwenye mguu. Na kama watu ambao waliona video, kwa sababu video ambayo imeenea ni video ndogo tu sana, nadhani video kubwa watu wataona kwenye kipindi cha nini.
Mwana watano.
Lakini alikuwa kabisa anatetemeka mpaka anang'ata meno. Watu tulijua anakufa. Akachukuliwa akapelekwa hospitali ya Saifi ambayo iko pale kwenye njia panda kama St. Peter pale. Kalazwa pale.
Sio tena Mwananyamala. Sababu kwa Mange wameandika yuko Mwananyamala.
Alivyochukuliwa, baada hilo tatizo akapelekwa Saifi. Sasa sisi hizo story watu wanazipata wapi? Saifi pale amekaa masaa kama masaa matatu amekaa pale, masaa matatu amekaa pale Saifi. Wakaja baadaye marafiki, watu kukagua na kila kitu. Baadaye ndio kesi zikaenda polisi. Na kati yao kuna mmoja amelishupalia swala la polisi kwamba yani oh akamatwe. Sasa tunaona kama mambo yani ugomvi wa kiume, unajua mwanzo ni kiume. Mtu
Wewe kama umeongea leo.
Lukamba nimeongea jana, nimeongea naye leo, mimi ndo mtu pekee ambaye Lukamba anaongea simu zangu anashika. Sababu anajua mimi sio snitch, yani Lukamba wanamtafuta yes, lakini sidhani kama Lukamba ana makosa. Yani ukifuatilia ile situation ilivyokuwa na mambo ya hasira na kila kitu na mambo ya kujihami, kwa sababu mwisho wa siku mtu alikuwa anasema kwamba wao tokeni mbele nini, afu watu mmemzunguka mbele, kujihami kajihami sawa sawa, mimi nishike bastola nikutishie kukupiga afu nipige wewe. Kwa hiyo Lukamba amejihami. Kwa hiyo sitaki kwa upande wa kumpa depression kwamba labda amekosea. Hajakosea, ni mambo ya hasira, lakini kama mwanaume inabidi upigane sana kwenye disrespect. Mtu anakuletea maneno ya shombo, maneno ya dharau, maneno ya nini. Kwa hiyo lakini swala Mwananyamala hospitali ilikuwa ni mwishoni baadaye. Baadaye kuna baadhi pale vipimo walikuwa hawezi kufanya kwa sababu ile ni private hospital, Mwananyamala ni hospitali ya serikali. Kwa hiyo baadaye sasa ndo alihamishwa Mwananyamala, lakini swala zima lilianzia pale Saifi.
Kwa maana hiyo kwamba tuweke hii kauli kwamba wana wa town pendeza amtaki.
Hafiz sio mshiriki, yani vitu vingine unajua hata Zanzibar mimi nilikuwa sielewi. Hiyo shida, yani nawahusisha my boys. Mimi ningekuwa niko hapa kwa ajili ya kumdisi Lukamba au namdisi Brown ningeonekana kama choko. Me I always fight for my boys. Yaani mimi washikaji zangu hawa mimi nataka waelewane. Kwa hiyo anapoingia mtu mwingine kama sikiliza mimi wewe na nakunyoshea kupitia hapo, hiyo ndio miayusho. Kwa sababu hata mimi baadaye ilionekana snitch mimi kuwa na karibu karibu na Lukamba. Kwa hiyo yani hata kwenye party ile mimi nikimisha Lukamba naonekana kama vile mimi sipendi hiki na hiki. Kwa hiyo ni miayusho. Wana wa town haihusiani na huyo demu. Wana wa town ni mimi, alikuwa Whozu, Brownie, sasa hivi yuko Lukamba na kuna wengine wengi wapo kwenye wana wa town wataonekana kwenye namna gani. Kwenye maisha mengine mengine hawa wengine hawana mikataba, ni watu kwamba yani ngoja nikae na huyu DStv nitaoneshwa, nitafanyeje? Hana mkataba wala alipwi na DStv, wanaolipwa ni sisi. Huyu mwingine tu ni ile hivyo TV kunoga.
Mambo kwenda mjini.
TV kunoga. Kwa hiyo hakuna miayusho yote. Kwa hiyo ugomvi wa ndugu zangu wawili usihusishwe na huyu binti. Huyu binti alikuwepo tu, lakini ni maneno yao mwenyewe kwenye kuvimbiana. Yaani mimi nakwambia wewe fala fala mwenyewe, bwege bwege mwenyewe, unajua zile. Ndio ugomvi, sio kwamba mimi namtaka huyu demu niibia. Hakuna, Lukamba hajalalamika demu kaibiwa. No.
Mara pap Lukamba huyu hapa, Brown huyu hapa.
Yeah.
Kama kakao unawashauri nini?
Mimi nitawashauri wakae kwenye sense zao. This boy can do better. These boys can do better. Lukamba is very handsome guy. Ana talent, ana nini. Brown is very looking guy, handsome guy pia ana talent na kila kitu. Kila mmoja anaweza kupata namna yake ya kuweza kuna namna gani. Alafu hii mambo ya kwamba eti unahisi kama nitaibiwa demu, nitachukuliwa demu, ndio mambo ambayo pia yaozwa haya. Mambo ya kiwake. Juzi sasa tumezingua alafu ulikuwepo mwanao sana Whozu. Ndio maana nilikukataa kufanya interview na wewe, wewe snitch.
Mimi sio snitch bwana, ndio maana niko na
Snitch nilikukataa kwa sababu wewe unajua mchongo mzima. Whozu kutojikubali. Whozu kutojikubali kwamba demu ule demu hawezi kukimbia kwake ndio imeleta shida. Ukiwa unajikubali, demu hawezi kukuibia. Huwezi kuibiwa na mtu yoyote. Kwa hiyo hiyo swala lazima namna gani? Yeah, kwa hiyo vitu tumemaliza haya.
Okay, sawa.
Tumemaliza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.